Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu katika iman naitwa Suleiman Muhammad Ahmed Al-Kindi. Kwa mara nyingine tuko tena hapa, kama sijakosea, hii itakuwa ni kipindi chetu cha sita. Kipindi chetu cha sita ambacho itakuwa ni endelevu kadiri vile Mwenyezi Mungu ambavyo atatuwezesha. Watukufu wa Islam, ndugu zangu, kina baba, kina kaka, kina mama, kina dada ambao mnaendelea kutizama, tulimalizia kipindi chetu kilichopita kuelezea yale ambayo yanamwathiri sana mwanamke kwa sababu tu ya msingi wa fikra aliyokuwa nao mwanamume. Na leo tutaendelea tena kueleza kitu kingine ambacho kimezoeleka sana katika jamii, na mimi binafsi yangu niseme niliteseka nacho sana kitu hicho, na si hicho tu, hata ile arrijalu vile vile niliteseka nayo sana, kwa sababu aidha nilijengeka au nilijengwa kufikiri kwamba mwanamme kwa namna yote tu, mwanamme ndivyo alivyo, mwanamme basi anaweza kuwa mwanamme tena basi, yeye ndo ile ujana dume wake umetosha kwamba anaweza kufanya chochote. Na hii vile vile inayokuja leo au ambayo tunaizungumza sasa hivi kwa uchache sana, tumezoea kusikia kusema wanawake bwana hawa wana vitimbi vikuu, wana vitimbi vikubwa. Tangu niko mdogo mimi nasikia maneno hayo, baadhi ya ndugu zangu mbalimbali nawasikia wanazungumza hivyo. Lakini sasa najaribu kufikiri, muda mrefu naumia na fikra, sawa wanawake wana vitimbi vikubwa, lakini mbona wana nafasi nzuri kwamba waliweza kutuzaa, wakaweza kutulea, na baada ya baba anaweza kujifaharisha kwa watoto 5, 6, 8, 10 kwa huyu mama, lakini wakati huo huo anaitwa ni mwenye vitimbi vikuu. Sasa ukitizama sasa katika surati Yusuf, baada ya kufika pahala unaona sasa katika surati Yusuf ambayo ndio aya ambayo inatumika sana kulielezea hilo, si kwamba iko vile ambavyo tunavyofikiri, pamoja kwamba iko vile inavyoeleza. Maana lazima tufahamiane, kuna vitu ambavyo naweza kuwa ninafikiri tu binafsi mimi au yeye au wewe au mwingine, lakini kuna vitu ndivyo vinavyoelezwa ndani ya ile Qur'an al-Karim. Ukitazama katika surati Yusuf, mwanamke anazungumziwa, innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hakika hivi ni katika vitimbi. Sasa je, vitimbi vyenu wanawake, anazungumzia yule bwana alikuwa akizungumzia katika zama hizo za maisha ya Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, anazungumzia jamii yote ya dunia mpaka itamaliza kuumbwa, au anazungumzia ile jamii yake ya wakati ule? Maana lazima utafakari vitu. Anazungumzia jamii yake ya wakati ule au anazungumzia jamii yote mpaka tutakapomaliza mgongo wa ardhi, yani mpaka mwisho wa maisha yetu. Hili ni swala ambalo mimi sasa najiuliza baada ya kuisoma Qur'an al-Karim kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ameniongoza. Je, ni wa wale wanawake wale au wanawake wote? Ili la kwanza utajiuliza, alafu utapata jibu baadaye. Lakini jambo la pili, ukitizama hiyo hiyo surati Yusuf, pale Yusuf atapomwambia babake, inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum lisajidin, mimi nilipoona, anamwambia Yusuf, anamwambia babake, nimeona nyota na mwezi, nyota, mwezi, jua, vyote vikimsujudia. Sasa Yusuf anamwambia babake, baba anamwambia la taksusu ruyaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Ndugu yangu Muislam, hapa nataka utafakari vitu viwili. Innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Huyu anasema ni waziri katika jumba la mfalme ambaye Yusuf baadaye anakuja kuwa na nafasi maalum. Huyu fayakidu laka kaida ni nabii alayhi salatu wasalam Yaqub, ambaye amemzaa nabii anaitwa Yusuf alayhi salatu wasalam. Anasema la taksusu ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Itizame aya ilivyofunga shaitan, adui aliyedhahiri. Sasa je, kinachofanya kazi ya uovu ni maamuzi ya mtu au ameshawishiwa na shetani? Hili kwanza tunaliacha, Lakini tunakwenda fayakidu laka kaida. Hili kwanza tunaliacha, tutakuja kuliona mbele biidhnillah. Fayakidu laka kaida, yani usiwahadithie ndugu zako watakufanyia vitimbi. Vitimbi kwa maana ya uovu. Nini walifanya ndugu zake Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam? Kumbuka Nabii Yaqub, yeye ni nabii akiishi nyumba ya nabii ambaye alizaliwa huyu Yusuf alayhi salatu wasalam, ana watoto ambao amewafunza. Ukisoma vizuri surati Yusuf utajua kwamba watoto wake walifunzwa na walikuwa wana elimu. Ukisoma vizuri, ukituliza vizuri, utajua hawa walifunzwa na wana elimu kwa kiasi chao. Sasa mbona anatahadharisha kwamba watakuja kukufanyia vitimbi? Cha kwanza walichokifanya, kitimbi cha kwanza kabisa, tizama, tafakari ndugu yangu Muislam, watoto wa nabii wanamdanganya nabii, tupe Yusuf tukacheze naye, huku wakijua nini wanaenda kufanya. Wakamchukua Yusuf, asema wakamtia katika kisima. Tukio la kwanza wamemdanganya baba yao. Tukio la pili wamemtia kwenye kisima. Adhabu iliyotokezea Yusuf, ameuzwa bila kuwa ni sehemu ya matakwa yake wala mapenzi yake. Lakini cha pili, Yusuf amesingiziwa zinaa, sio chaguo lake wala haikuwa mapenzi yake. Lakini cha tatu, Yusuf alayhi salatu wasalam amekwenda jela, sio chaguo lake. Lakini cha nne ambacho nacho ni kikubwa zaidi, alitenganishwa na babake na mamake. Tafakari vizuri ndugu yangu, huyo ni kitimbi cha mwanamme. Lakini kitimbi kingine cha mwanamme, utaona tukio la kwanza, kama sijakosea na sikusudii nikosee, la mauaji yaliyotokezea katika mgongo ardhi ni mwanamme kumuua mwanamme. Na ukitafakari, ukifanya utafiti, bingwa wa kwanza katika uchawi utampata ni mwanamme. Ukitafakari vizuri, bingwa wa kwanza wa kupambana vita alikuwa ni mwanamme. Na hata ukitizama katika history katika Uislamu, vile vita vya Badri ambavyo ndio vita vya kwanza, Mtume SAW salam pamoja na sahaba wake alikuwa ni 313 walikwenda kutaka kuteka msafara ambao ulikuwa unaongozwa na Abu Sufyan. Msafara ule wao walikuwa wanataka kuteka tu msafara, hawakuwa wamejiandaa kimapambano. Na Abu Sufyan alilijua hilo, wakafanya juhudi yao. History ni ndefu, lakini tunakwenda kwa ufupi. Akaweza kuokoka na utekaji ule. Alichokifanya, aliagiza majeshi au alipeleka ujumbe katika mji wa Maka, halafu waje kwa ajili ya kusaidia au kuuhami msafara. Ndo lengo lake lilikuwa hilo. Lakini tizama Abu Jahl, yeye sasa kumbe alijiandaa kwa vita. Huyu ni mwanamume. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ni mjinga. Huyu ni mwanamume ambaye sasa aliandaa maandalizi ya vita, na baadaye tutakuja kuona tathmini ya kumjua nani mjinga nani mwerevu kupitia Qur'an al-Karim. Na utaona hawa wajinga ndio wanaoleta mashaka makubwa katika jamii, na ndio beba tafsiri wanazozijua wao hizo wa kuwabana au kuwadhulumu wengine, na hasa kuwakamua na kuwabinya kina mama. Kwa hiyo utaona vita ile iliongozwa na Abu Jahl. Lengo lake Abu Sufyan anasema basi tumemaliza, hakuna tena haja ya vita. Abu Jahl anasema hapana, hii vita lazima iendelee, sisi tuko wengi, tuko 1000, wao wako kidogo, ni kupambana nao. Ala kuli hali, hapa nilikuwa nataka kuonyesha kitimbi cha mwanamume. Kwa hiyo watoto wa Nabii Yaqub alayhi salatu wasalam wakaonesha mapambano yao dhidi ya Yusuf alayhi salatu wasalam kwa sababu ya vitimbi walivyokuwa navyo. Sasa tafakari kitimbi cha mwanamke kuipambana na zinaa kwa kumtaka nabii. Hiki ni kitimbi cha kwanza ni zinaa, lakini cha pili anamtaka nabii alayhi salatu wasalam bila yeye mwenye kujua yule mwanamke kwamba Yusuf hadhi yake na sifa yake ni kitu gani. Kwa hiyo hapa unaweza kuona kitimbi alichonacho mwanamke na kitimbi na vitimbi alivyonavyo mwanamume. Kwa hiyo si sahihi kusema kila mwanamke ana kitimbi, na si sahihi kusema kila mwanamume ameepukana na vitimbi. Wako wanaume wengi ambao wana vitimbi tena vikubwa, kwa mfano ambao tumeelezea, na wako baadhi yao wanawake wana vitimbi, kwa mfano ambao kwa muktasar sana tunaweza kuelezea. Kwa mfano vitimbi vya wanawake, cha kwanza ni hivyo katika jambo ambalo wamelifanya kama tulivyoliona katika sura Yusuf. Lakini kuna vitimbi ambavyo wanafanya wanawake, wanafanya khiana katika kubeba mimba. Baadhi yao wanabeba mimba kwa siri huku wakiwa katika ndoa, na wanajua kilichobebwa katika tumbo si cha yule mume, kisha kinazaliwa, kisha kinapewa jina la baba, Kisha kinabeba nasaba, kisha kinaunganishwa na ndugu wengine, kisha kinaunganishwa na wajomba na shangazi na maami, kisha kinaunganishwa katika mirathi. Hivi ni katika vitimbi vikubwa ambavyo wanafanya. Kisha anaunganishwa katika society kama yeye kwa alama ya babake fulani, kumbe sio babake fulani. Hivi ni katika vitimbi vya wanawake. Kisha wanawake wanao ubingwa fulani. Mwanamke ana moja ya ubingwa mkubwa sana ya kuzuia jambo ambalo lina maumivu na matokeo ya madhara makubwa katika moyo wake, huku akionyesha sura kana kwamba hakuna kitu. Mwanamme ni mbabaifu sana juu ya jambo hili, mara moja unaweza kumnasa, lakini mwanamke ni bingwa sana katika jambo hili. Anaweza kuhifadhi mambo akayafanya kama hayapo, lakini kumbe kuna mambo mapevu makubwa na watu wakaishi kama kawaida. Na ndio maana ndugu yangu, kwa kumalizia kipindi chetu cha leo, tutagusa tena litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Unaweza kumkuta mwanamke anaishi ndani ya nyumba na mwanamme anaishi ndani ya nyumba, wako katika furaha, ana nyumba, kila mmoja ana gari, kila mmoja ana kazi, watu wako ndani wamefurahi, wanaenjoy, wanatoka out, wanakwenda, wanatembea, lakini ndani ya mioyo yao viko vitu vinavyobebwa ambavyo sio litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika laayati liqaumi yatafakkarun. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Eneo hili tutaliendelea biidhnillah katika kipindi chetu kinachofuata. Ndugu yenu katika iman Suleiman Muhammad Ahmed Al-Kindi. Ama ukamilifu ni Mwenyezi Mungu, na kila mapungufu na udhaifu ni ya kwetu sisi. Mwenyezi Mungu ndo mkamilifu wa kila kitu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.